Tunahitaji maombi, mtuombee kama familia, watoto wetu na pia hata lile kanisa ambalo liko kule Marekani, ili Mungu aweze kutusaidia. Jambo la nne ni ujasiri. Ujasiri. Usiandike, lakini nataka nieleze hii kwamba ukiangalia kuanzia Musa kaja kwa Joshua na baadhi ya watu ambao tulisoma wale hata kwenye maombi wapo, yule Aholiabu na yule mwingine mwenzake Bezalel, walifanya, unajua ni trend ambayo Mungu anatuelekeza kwamba Mungu aliwasaidia. Ukija kwa makuhani, Roho alikuwa anashuka juu yao. Ukija kwa wafalme, Roho alikuwa anashuka juu yao. Manabii wote hawakutabiri isipokuwa walijazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kulikuwa na manabii wa uongo pia, akina Mikaya, unaona, na mwingine yule nani wakati wa Elisha nafikiri. Manabii wa uongo wakati wa Yeremia walikuwepo, lakini manabii wote, waamuzi wote na baadhi ya wafalme kina Daudi, Sulemani na wengine ambao walikuwa wanamtumikia Mungu kwa uhalisia, walikuwa na Roho wa Bwana, kuonyesha kwamba bila Roho wa Bwana tutakuwa tunajidanganya na hatutafika mbali. Nikwambie, makanisa yote unayoona haya, yote haya ambayo tunaita mainstream churches, makanisa ambayo hayamkumbatii Roho Mtakatifu hayatafika mbali. Yalianza vizuri, lakini wamefika mahali wamefanya nini? Wamemwacha Roho Mtakatifu wapi? Pembeni. Angalia huko Ulaya, wanafunga makanisa, majengo makubwa yananunuliwa na Waislamu wanageuza kuwa misikiti. Mpaka Marekani Ukristo unashuka, especially kwa makanisa ya weupe, kwa sababu wanatumia akili zao sana, wamemwacha Roho Mtakatifu pembeni. Haya ni kushtue sasa ili uweze kuelewa. Makanisa kwa mfano Presbyterian, Lutheran, Methodist, Anglican, bla bla bla, na yote haya isipokuwa Roman Catholic, wameruhusu ndoa za jinsia moja zinafungiwa kanisani. Inatisha, si ndio? Kabisa. Na wanataka kuja Afrika ili wahubiri injili upya. Eti sisi tuipokee injili. Potelea mbali, shindwa shetani, rudini mlikotoka. Na ninawaambiaga Waluteri wa hapa Tanzania, nishaongea na maaskofu baadhi, nawaambia kama msipoicheki hiyo constitution, hiyo katiba yenu ya kanisa lenu, mmekwisha. Mmemwacha Roho pembeni, mkaamua kutumia akili zenu, mnatumia pesa mlizonazo, na wale jamaa wanatuma pesa, kwa hiyo wanawaua. Just imagine, mwanaume na mwanaume, alafu ni wachungaji wanaoana, bado wanakupa chakula cha Bwana. Hivi kweli mimi nikae kwenye hilo kanisa? No. Na haya yanafanyika kanisani. Achana na mbali na watu wasiomjua Mungu. Kanisani, hao ambao wanashika Biblia. Alafu it's so crazy wanavyotafsiri Biblia. My friend, utachoka.
Yaani wanataka waingize tu mpaka wanasema Yesu alikuwa na wanafunzi wake walikuwa ni magei. Yanafundishwa chuo cha Biblia. Namshukuru Mungu amenitoa kwenye box, nimeenda nje naangalia na nimeona na nawachapa nawaambia kabisa hamfai kwa jina la Yesu Kristo. Kwa makanisa yanafanya nini? Yanashuka chini. Wamemweka pembeni nani? Roho Mtakatifu. Alafu tatizo lingine ambalo lilitokeza, population inafanya nini? Inapungua, kwa sababu watu hawatafanya nini? Hawatazaana. Na population ikishuka, uchumi inafanya nini? Unashuka. Japani ilikuwa namba 2 kiuchumi duniani, lakini kwa sababu ya kutokuzaa imetoka namba 2 kaingia namba 3. China imeipiki Japan. Sasa Marekani wanajua, wanakumbatia immigrants, ndio wanaendesha uchumi wa nchi, lakini bado kuna weupe wanaogopa kwamba siku moja wanakuwa minority, yaani wanakuwa wachache. Wanaogopa wazungu kwamba siku moja sisi tutakuwa wachache. Lakini sasa ujinga wa culture yao ndio unaofanya mambo yaendelee. Why? Wamemwacha Roho Mtakatifu, wameliacha neno la nani? Makanisa ambayo yalikuwa yameleta uamsho mkubwa. Nani akisema Methodist? Ni John Wesley ndiye amesababisha uamsho mkubwa Ulaya yote, ikahamia wapi? Marekani. Lakini leo wameruhusu magei, Anglican. Sasa wanashindwa na Mrumi, na yeye kidogo anayumba yumba hapa katika. Huwezi kujua kwa sababu kama hawana roho wa Bwana utafikiri wanafanyaje? Wataruhusu tu, alafu ikiruhusiwa Roman Catholic kasheshe yake itakuwa sio ndogo, mtu wa Mungu. Na inabidi kuomba hasa. Mimi naomba jambo moja litokee Roman Catholic. Hao mapadri waruhusiwe kuoa basi. Kwa maana wana watoto nje ya ndoa, inaeleweka vizuri, lakini na wao wanajua kabisa. Na wao wanasema sasa tutaishije? Na kitu kingine ninachoomba kwa habari ya Lutheran, waruhusu ubatizo wa maji mengi, wamepona. Wasipofanya hivyo wamekwisha. Naona watu wako kimya. Hapo tunapambana na madudu ya rohoni. Yaani sijui kwa nini Mungu ananipa namna fulani na ninakuwa na sikuwa hivi mimi, wananifahamu hawa wazazi wangu. Lakini kuna mahali inafika inabidi kuyatamka mambo magumu katika maisha ya watu. Kwa sababu ukiwekwa kwenye position ya kuliona kanisa kwa namna ambayo Mungu anataka alione, lazima kuna vitu unaamua kusimama navyo mpaka kieleweke. La sivyo tutabaki tu tunapiga makofi, alafu tunaruhusu vitu ambavyo havifai katika kanisa viliingilie kanisa. Tulikuwa tuna discuss na mchungaji Flora, anasema kuna kitabu kimeandikwa kinaitwaje mama? Church Mafia. Yaani kuna watumishi ni mamafia. Wanaamini na wamefundishwa na waenda kwa waganga, sijui kama kwa waganga wa kienyeji au wapi, kwamba wakilala na wanawake ndio wanapata nguvu za kiroho. Just imagine, na hao ni wa Pentecoste. Mnawafuata tu manabii wakipiga kelele, lakini kumbe ni mabomu ya kutupwa. Alafu wanajua kabisa ni trend, ni group la watu fulani wanaendesha hayo mambo, lakini nguvu zao wanazitumia, na wameelekezwa na waganga, wameelekezwa na haya. Kuna wengine sasa wengine sasa ili kupata kura, maana kuna makanisa mengine yanapiga kura, si ndio? Wanafanya uchaguzi. Maaskofu wale wa majimbo wanaenda kwa waganga wa kienyeji. My goodness. Alafu ni wa Pentecost.
Yanafanyika Tanzania. Haya, kuna research imefanyika. Huyo bwana aliyefanya research alikuwa anachukua PhD yake, akaja Tanzania, akafanya research, akaongea na watu, akaongea na wachungaji. Akagundua 30% wachungaji wa Kitanzania wameenda nje ya ndoa. Makanisa ya Kipentekoste. Akaja kwa mama wachungaji. Mama wachungaji wanalalamika kwamba waume zao hawatimizii masuala ya ndoa, masuala ya tendo la ndoa kwa sababu wanachoka. Hivi ninawaza, mwanaume yupi Mtanzania anashindwa kufanya tendo la ndoa kwa sababu anachoka? Kama sio shetani ni nini? Kanisa lazima tuongeze spidi ya maombi. Na nakupa alati kwamba kinachoendelea kwenye ulimwengu, dunia nyingi inaendelea kitu gani. Mshukuru Mungu tu kwamba kuna neema ambayo inatosha ya kutusaidia sisi. Lakini kuna namna shetani anataka kugeuza ili kulipiga kanisa lisiwe na nguvu. Na hao manabii ambao ni wa uongo, yaani unakisikia makesi hayana mbele wala nyuma. Huwezi ukaamini kama hao watu wanashika mic alafu wanafungua Biblia. It is impossible. Kabisa, inatisha. Ndio jamaa kaandika Church Mafia. Anyway, hebu sema ujasiri. Sema tena ujasiri. Okay. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 19. 19 hadi 20. Umefika hapo dada? Waamuzi 14.
Waamuzi 14 mstari wa 19 hadi 20. Roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu. Naye akatelemkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao, na kuzitwaa nyara zao, na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao yao. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Lakini huyo mwanamke wa Samsoni aliozwa mwenzake, naye alikuwa amemtendea kama rafikie.
Okay, huyu ni Samson. Pamoja na kwamba Samson alikuwa ni mtu ambaye hana, tunaweza kusema hana stability. Yaani yeye jamaa alikuwa kama maji. Roho yake ilikuwa haiwezi kuvumilia. Akimwona mwanamke anamchukua. Yaani jamaa alikuwa halina mipaka ili jamaa. Ila bado roho wa Bwana alikuwa anamjia juu yake. It's amazing. Akawa jasiri. Mambo mengi aliyofanya Samson, maana anachukua taya la punda anaua watu 1000. Yaani kwa taya la punda tu, wakati amejazwa Roho Mtakatifu, anashika, anakamata mbweha, funga mbweha, anawapeleka kwenye mashamba ya Filisti. Kwa hiyo ujasiri. Okay, twende katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23, tutaenda mpaka mstari wa 26.
Matendo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 26. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote
Huyo ni Petro na Yohana.
walioambiwa na wakuu na makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. 27, nimeshafika 26.
27, yes.
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israel walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matishio yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Yes.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Unaona hapo eh? Waliomba kama tulikuwa tunaomba maombi haya. Sasa hao nao walikuwa wanaomba, wanatamka maneno kwa pamoja. Biblia inasema angalia sasa Bwana haya mambo yote. Biblia inasema mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Biblia haisemi wakanena kwa lugha. Yaani hawa ni the same people, ni wale wale watu waliojazwa kabla, si ndio, katika Matendo sura ya 2. Lakini hawa hawa tena hapa sasa wakajazwa Roho Mtakatifu na wakawa na ujasiri wa kulinena neno la Mungu. Kwa nini? Kwa ujasiri. Ujasiri ni sehemu ya wewe kushinda vita. Ukiwa jasiri, unaweza ukakosa vitu vingine vyote, lakini ukiwa na ujasiri unaweza ukatamka jambo likatokea, unaweza ukafanya uamuzi sahihi jambo likatokea, unaweza ukasema hii inawezekana na ikatokea. Ni ujasiri tu. Inawezekana umeomba sana, inawezekana umefanya au umeshauri au umeongea au vyovyote ulivyoona, lakini ulipokuja roho ya ujasiri. Ndio maana Mungu akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ujasiri, uwe hodari na moyo wa ujasiri. Sasa hapa hatuoni kama Joshua alijazwa Roho Mtakatifu wakati Mungu anaongea, lakini najua Joshua huko nyuma alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Kwa alikuwa ana mwendelezo. Sasa hivi nataka nikwambie, unaona kabisa, wewe unajua kabisa mtu ambaye hajaokoka akisimama mbele za watu hana ujasiri. Ni wachache sana, labda mwanasiasa amefundishwa mpaka anaamua kujitutumua na hiyo ni kipawa kinaweza kiwa kinafanyizwa kazi mpaka kinakubali. Lakini in actual fact ujasiri unakuwepo kwa mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukaongea na bosi wako, hata kama ni bosi wako, unaweza ukaongea naye kwa namna ambayo unakuwa yes, unamheshimu, lakini unakuwa na confidence. Unaweza ukaamua maamuzi ambayo watu wengine wameshindwa. Unasema jambo hili tutalifanya ABC, yani unapata neno la hekima, lakini unakuwa na ujasiri wa kulitatua. Nakumbuka nilikuwa jeshini, nilienda na truck zangu jeshini. Huwa nakumbuka yani. Wakati ulipofanyika sikuelewa kinachoendelea. Na jeshini mnafahamu wale wanaoenda jeshini, usafi, hutakiwi kuweka kitu chochote kitandani. Unaweka tu ile mesti, inaitwa mesti, ni kile kibakuli cha square kile. Kile kile unanywa chai, kile kile unanywa uji, kile kile unapiga pasi nguo zako, kile kile unakula chakula na maharage unachanganya humo, kile kile wali na nyama. It's the same thing. Hakuna kitu kingi, hakuna sahani, ni mesti ni hiyo, alafu unatembea nayo umechomeka hapa na kaptula lako unatembea nayo, unaenda nalo shambani, unaenda nalo popote. Siku nyingine unaambiwa sasa iache, unaiweka juu ya kitanda. Na siku moja mimi nikachukua tracts, vijitabu vile vidogo, nikaweka juu ya mestin kwenye hanga nilikuwa ninalala.
Ukaguzi ukapita, jamaa wakagundua, wakachukua kimoja, afande akachukua kimoja, alafu sasa huku kwa nyuma kimeandikwa printed from USA. Hapo hapo wasema tumeingiliwa na CIA. Lugha tu inachanganya hapo. Yaani sio kwamba ni kweli, lakini wameamua kutwist lugha. Aya, ikapigwa kitu kinaitwa bigula, inatupigwa bigula, ile ni ile tarumbeta. Tidididi, na kuna mlio fulani, unajua huu mlio aidha ni wa vita, na huu mlio ni labda wa chakula, na huu mlio ni wa kuwaita wote. Kwa hiyo ikapigwa ya namna ambayo tunajua sasa hapa tunaitwa wapi, kikosi kwenye nini, head, yani makao makuu ya kikosi, tunaitwa wote. Kwa hiyo wote kruta wote na bukta zetu tukakusanywa pamoja. Na wanavyofanyaga wale maafande, kama kuna askari hapo unajua vizuri, na mimi nasimulia ni raia sasa hivi, lakini najua kushika bunduki, najua anyway, nisiongee sana. Anaanza yule mdogo koplo, anaanza anawapanga vizuri, pa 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 pa, afu mnakaa vizuri. Anakuja sasa sergeant. Sergeant naye anakuja staff sergeant. Staff sergeant anamkabidhi meja. Meja anakabidhi captain. Captain anaenda mpaka anakuwa mkuu wa kikosi. Zinapigwa saluti pa pa pa, afu nyewe mnahema mmeganda tu. Alafu huyu sasa ambaye anakuja anasema tumeingiliwa kikosi fulani, namba fulani inatajwa. Tuna wapelelezi wa Kimarekani wanaitwa CIA. Ni nani aliyegawa hizi? Tumjue leo. Moyo unadunda tita tita ti. Niende mbele nisiende, niende nisiende. Nikaamua kama nikufa nife tu na ijulikane Abiudi alienda jeshini akauawa kwa sababu ya kugawa tracts. Nikajitokeza, nikapiga saluti yangu, nikasema ni mimi afande. Akaniangalia juu chini, angalia tena, angalia tena, hakusema neno. Nina hema, sijui nitaambiwaje, labda nitafungwa mwezi, maana kifungo cha kijeshi unafungwa mwezi mmoja au miezi miwili. Ukifungwa mwezi mmoja miezi miwili, wenzako wakiondoka wakimaliza mafunzo wanabaki kikosini. Na unakumbuka unapokaa jeshini kama unakaa kwenye kifungo fulani alafu mnaandika siku, alafu ikifika wiki una pa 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 pa, wiki imeisha, unahesabu siku ngapi zimebaki. Ai. Ndugu, baadaye ghafla ana dismiss kikosi kizima, asema you are dismissed. Sasa nashangaa labda nitaitwa, sijawahi kuitwa. Labda nitafanya, sijawahi. Unajua kilichotokea nini? Wale waliokuwa make tulitangaziwa tumefika tu kikosini. Wiki ya kwanza ile unaambiwa kuruta, hapa kila kitu ni cha kijeshi, mali ya, yani mwili wako ni mali ya jeshi, akili yako ni akili ya jeshi, kila kitu isipokuwa roho ni ya Mungu. Wanakupa tangazo kabisa moja kwa moja. Zamani walikuwa ukifika wanachimba shimo, alafu wanaambia tunafukia elimu yako hapa, tunafukia akili yako hapa, alafu unainama, alafu wanaamini wamefukia, wanafukia na jembe tena, alafu unabaki. Ha, songa mbele, anza kuimba Nyerere maua, tumpambe maua. Hilo pambio usione kama ni mchezo. Yaani mwanzoni uliona kama la kawaida kawaida, lakini litakuja kukolea mpaka unatembea unaliimba hilo pambio. Kuna kitu kinaitwa disco jeshini. Mnapiga disco ile mnaimba, alafu wamefanya tu makusudi. Hiyo sio disco, hiyo ni kupiga makofi. Sijui kikosi mnaimba nyewe, kikosi chetu, sijui afande wetu. Yani wanageuza mapambio ya kiroho, wanageuza kabisa, wanaanza kuimba alafu wiki ya kwanza unaona hii hamna, lakini wiki ya pili ya tatu utaimba mwenyewe unatembea. Nakwambia kabisa.
Jeshi linakolea mpaka unaona unasisimuka na uko tayari mambo mengine sasa. My friend, it is amazing. Wanakutrain kiasi kwamba mpaka unakuwa yani wewe ni mali ya jeshi. Sasa unapofika vitisho vile, tena mkuu wa kikosi au jamaa mmoja alikuwa Mzanzibari mrefu bwana, afu wanamuogopa yule bwana, anasema huyo ni komando, akitokeza hapo ghafla unamuona kule, ghafla unamuona kule. Wanasimulia wale maafande. Sasa ndio anakuja anasema kuruta karibuni kikosi, anataja na namba ya kikosi. Hapa kila mtu tunampenda, tunapenda, akasema dini zote tunazipenda. Just imagine, akataja dini zote akasema ila walokole. Ai! Na akaeleza na sababu. Sasa leo hii mlokole amesababisha kugawa vitabu, na sijui niliwaza nini, yani sikuwaza sana, ila tu niliamua potelea mbali, nikagawa tu potelea mbali. Flora walikuta hadithi yetu hapo, na hao walifanya kazi, wao ndio walishindilia mpaka maafande 7 wakaokoka hao. Kikosi kile kile. Na leo hii kuna wachungaji wawili wako jeshini, walikuwa jeshini, wachungaji wakubwa wa makanisa ya Kipentekoste pale Veyula Dodoma. Lakini kilichotokea sasa ni hiki. Wale ambao walikuwa wamejificha kwa sababu wametangaziwa hatutaki walokole hapa, watu wakaamua kujificha. Mimi nakumbuka tulienda na rafiki yangu moja hapa hapa tunasali hapa, jamaa akapotea kabisa, hata kumwambia Bwana asifiwe hataki kuitikia. Ai! Yaani iliniumiza sana. Huyu ambaye nilikuwa tena mimi nimemkuta na mama yake anasali na mfahamu. Afu leo tumeenda wote kikosini, tuko kikosi kimoja, ameamua kumwacha Yesu. Hakuna wengine tulikuwa UKWATA si wapi, wameokoka vizuri, lakini wakapotea kabisa. Waambia dada, Bwana asifiwe, asalama, hujambo. Ai, mimi nikawaza jamani, nikasema hii sasa mbona tutakufa kiroho? Hujaenda kanisani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nabeba mawe. Afu tu kilichonisaidia mimi nanena kwa lugha, nabeba mawe, matofali usiku kucha nini, kama mnazamu ya usiku uko kwenye ulinzi, una bunduki lako ligobore, unatembea. Haya masaa 4 ni mengi sana, utafikiri ni masaa 12, lakini unaamua kutembea, unanena tu kwa lugha, rika ratatata, hata kama haiji, kama usikii roho, lakini wewe unanena tu, unaendelea ili angalau usurvive. Bwana, wale waliokuwa wamejificha, unajua walifanyaje? Sio nilijulikana kikosi kizima, mimi ndio mlokole. Jamaa anakuja na mimi unajua nimeokoka. Niambia okay, come. Na mimi nimeokoka kama. Tukafika kama 70 hivi. Kumbe wako wengi tu. Tukaanza kufanya mikakati. Tukasema jamani, sasa ili tu survive ni lazima kila tukimaliza shughuli, meeting point yetu ndio hii porini pale. Tunakaa hata masaa mawili matatu tunapiga maombi. Na maombi yale, maombi ya uwizi ni matamu, nataka nikwambie, yani ya kuibia. Sio haya, hatuko lezi, yani tuko vizuri tu. Yani hakuna heka heka, hatuna vita, hakuna sijui tunafukuzwa na mtu. Na sasa hivi wokovu umeenea, hakuna upinzani kama miaka ile ya zamani. Kwa hiyo unakuta sasa watu wako waje wasije, hamna shida. Lakini kule lazima tena tunahimizana. Alafu tukiingia kwenye prayer, mpendwa, maafande wakaja wakasikiliza, baadaye wanatuuliza hivi lugha gani mnaiongea? Tuambia tunanena kwa lugha. Nini? I say my friend, kuliwaka moto jeshini mpaka tukaunda fellowship, mpaka tukaitambulisha fellowship kwa mkuu wa kikosi, tukaita na jina, ikapata kibali, wakawa wanatupa nafasi ya kwenda kuabudu na kusali. Siku tunamaliza walitupa sherehe. My friend, yani, lakini ilianzia tu kwa vitisho. Sasa Roho alinisaidia nikawa na nini? Ujasiri. Wangepotea watoto wa watu. Imeweka mark mpaka leo. Ujasiri. Mama, nataka nikwambie, una matatizo ya ndoa yako, Usiogope, mwambie Roho Mtakatifu. Hata huyo mume wako anamshughulikia vizuri mpaka kinaeleweka. Tatizo lako wewe umetanguliza hasira badala ya kutanguliza ujasiri wa Roho Mtakatifu. Mpaka Suleiman anatunga kitabu anasema heri kukaa kwenye nini kona ya ndani kuliko kukaa na mwanamke mwenye nini. Lakini sasa mimi kama uonevu kidogo jamani. Ila wamama pia wakiongea jamani. Ai. Alafu sasa nakuja hapo hapo, nyaya za akina mama zimewekwa vizuri. Ndugu yangu mzee wa kanisa, mitambo ya hawa akina mama inafanya kazi masaa 24. Na kuthibitisha ni hivi. Mimi nikiamka lazima nitigishe kichwa kwanza, na lazima nikanawe au nirukeruke kwanza, ndiye angalau nikianza kuomba nakuwa sipigi miayo. Alright? Tuko pamoja. Huyo ni mwanaume sasa. Lakini mwanamke, mke wangu akiamka, hajafuta uso, hajafuta, akarika rapa pasa. Nikawaza, mwenzangu, we uliamka saa ngapi? Kumbe nyaya zinafanya kazi 24/7. Nafikiri nikija kufundisha ndoa labda hapo itaeleweka vizuri. Lakini ujasiri ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako ya kiroho. Ujasiri unakupa kufanya kazi kwa nguvu kubwa, kufanya kazi ya Mungu, kuwa na ujasiri wa kufanya mambo makubwa, ujasiri wa kuongea pia, ujasiri wa kufanya matendo makuu ya Bwana. Nakumbuka kipindi fulani tulikuwa Arusha, tunafanya mkutano, ilikuwa I think ilikuwa 92 au 92 au 94 Arusha. Mkutano umeandaliwa, mkutano ni mkubwa. Akaletwa mtu kwenye kitanda amelala kabisa flat, ame paralyzed. Mimi nilikuwa mhudumu, apostle yuko juu anahubiri. Sasa mimi nazuia kitanda kisipande wapi, kimfikie. Kila mtu anaona. Akaambia no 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 no, ruhusu aje. Nikasema Mungu wangu, kwa nini anafanya hivi? Asipoinuka itakuwaje? Nazuia ili angalau tumuombee nini, kimya kimya pembeni. Amepandishwa mzee wa watu, ameparalyze, afu mvua ilikuwa inanyesha. Yaani sikiliza nikwambie, hiyo ilikuwa Arusha. Mvua inanyesha, watu wanapona pumu. Ilikuwa mambo maajabu. Alafu akaamua sasa, akasema ngoja tumuone Mungu wa Yehova. Nikasema hii bwana mzee hapa, hii ni ya kwako, hii hapa mimi. Alafu ataniita tu makusudi na wewe ni mimi karibu. Abihudu kwa wapi? Najifanya fanya angalau nijifiche fiche, lakini bado ataita tu. Nakuja pale, yani moyo wangu umeyeyuka, lakini akapiga prayer, akapiga ya pili, alafu akamwacha yule mzee akaendelea kuhubiri. Anaona kuombea watu wengine, akarudi tena akamwambia mzee inuka. Mzee wa watu aliinuka. Bwana, uwanja ulichanganyikiwa. Nikasema karama sawa nayo, lakini kilichokuwa kinafanyika pale ni ujasiri. Jamaa alikuwa na confidence ya siri. Mama mimi mpaka yani nijikusanye kwanza. Ni kitu cha ajabu sana ukiwa na ujasiri, hasa mambo haya ya kimungu. Yaani nikwambie, mzee kuamua hilo jengo kuinuka ni is a confidence, boldness. Na ujasiri unakufanya hata Mungu mwenyewe lazima ataitika tu. Sema amen. Mmoja hapo alikuwa ni Elia. Uko peke yako, alafu uko between ya Israeli na Mungu, alafu kuna manabii wa Baali 400, kuna wengine wa Ashera mia ngapi? 800. Alafu akawaambia okay, tufanye mchezo. Mchezo ni huu. Mchezo huu unachezwa namna hii. Tunamwomba Mungu wa kweli. Alafu tukimwomba ishara ndiyo hii. Wakati huo mapipa yamefanya nini? Ya maji yameshawekwa. Kila kitu kimewekwa. Alafu akawaambia ishara ni hii.
Moto ukishuka kutoka mbinguni. Akasema kwa sababu ninyi ni wengi. Na Elia hapo, yani hiyo ilikuwa sense of humor. Yani jamaa aliamua kuwachezea akili kabisa. Akamwambia kwa sababu ninyi wengi, anzeni. Anzeni basi. Wakaanza bwana. Wakaanza, Mungu wa Baali, Mungu wa Baali tusikie. Mungu wa Baali, saa moja, saa ya pili, ya tatu. Akasema labda amelala, mwamsheni. Wakaanza tena, Mungu wa Baali. Alafu wakachukua chale, wakajichanja, toa damu, toa damu, 400, 400, 800. Mpaka mchana wamechoka, wako hoi. Alafu akawaambia kaa pembeni. Biblia inasema jamaa akaita, asema Mungu, na ijulikane leo kuna nabii katika Israel, na wewe ni Mungu wa Israel. Yeah, my friend, moto ulishuka kutoka mbinguni. Uliungwa ungwa wapi moto huo? I don't know. This is what I know. Sisi tuko kwenye hili anga, ndio limitation yetu, okay? Ndio tumeambiwa tufanye nini? Tutawale, okay? Kwa mujibu wa Biblia, Mungu anakaa mbingu ya mbingu ambao hatujui iko wapi. Mbingu ya nini? Ya mbingu, ambao ni mbingu ya tatu, tunaweza kusema hivyo. Kama Paulo alivyopelekwa mbingu ya ngapi? Ya tatu. Lakini hapa katikati ukipita hili anga ambao hili sisi ndio tunalimiliki, hapa anga la pili hapa ndipo mamlaka, wakuu wa giza, wakuu wa shetani hayuko kuzimu. Si ndio tunampeleka kuzimu, si ndio jamani? Lakini hapa katikati hapa. Sasa just imagine maombi ya Elia yaliwapiga hawa jamaa hapa katikati. Kwanza hawakujibu kwa moto, hiyo ni moja. Na hatujui, inawezekana aliwashughulikia katika ulimwengu wa roho ili wasijibiwe kabisa. Hasa hapa katikati, yani Mungu alishusha moto ukaja moja kwa moja mpaka alipo Elia. Ukalamba sadaka, ukalamba na maji na kila kitu. Alafu akageukia Waisraeli. Sasa chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Je, ni Mungu au Baali? Wakasema Mungu. All right, kamata hao manabii, chinja, ua. Confidence, boldness. Na Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini kwa imani, sasa mimi niongeze, lakini kwa imani na ujasiri akaamua kuita moto. Na Elia ilikuwa ni kazi yake tu kuita moto. Wewe unakumbuka story ya mfalme wanamtafuta, ametuma majeshi. Sasa kama mimi mnajua ni nabii, moto na uwalambe. 50 wakalambwa na moto. Haya, wakaja wengine, ni Elia si ndio? Sio Elisha, Elia. Haya, wakaja wengine, moto kawalamba, 100 wamekwenda. Sasa huyu mfalme akawa ni kidogo ana akili nzuri, akasema Elia, please please turehemu. Hii safari hii unajua umeshaua sana. Sasa safari hii tunaomba Baba kwamba angalau moto usishuke, angalau warehemu hao watu. Ndiye akafanya walivyokuwa wanataka. Majamaa yalikuwa na ujasiri yale. Na Elisha akagundua kwamba huyu jamaa lazima nikipata roho yake mara mbili nitafanikiwa sana. Na Elia alikuwa anafanya mchezo, akasema ukiniona then it will be okay, usiponiona umekwisha, hutaipata hiyo karama. Akawa anamfuata, alafu manabii wakamwambia unajua bwana wako atatwaliwa. Walikuwa wanajua wale manabii. Ambia nendeni najua. Hao wakatokeza sehemu nyingine tena, unajua bwana wako. Hao wanamfuata hao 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 hao. Ghafla Elia anavuka tu, amepiga maji. Anasema piga maji, maji yakagawanyika, akapita. Na Elisha naye akafanya nini? Akapita. Nisikilize. Alafu gari la moto likaja likamchukua Elia, akaacha vazi, Elisha akalidaka, alafu akawa nalo. Sasa anarudi sasa ili avuke ng'ambo nyingine kwenda nyumbani kwake. Akasema kama mchezo huo narudia. Naye akapiga maji yakagawanyika akapita. Akasema sasa kumbe nimeshakamata mafuta. Akaanza kutembea nayo. Unajua matendo aliyofanya Elisha yanatisha. Wewe fikiria, anachukua kijiti anapeleka kwenye dimbwi, shoka imeanguka.
Alafu ana shoka inaelea. Ni kinyume na sayansi, si ndio jamani? Ile ni mada, ni kitu kizito, maji hayawezi kucontain kitu kizito, ya lazima ifanye nini? Kizame. Lakini kwa neno, kwa sababu jamaa lilipata maradufu mara mbili, sio yale, anatupiza kijiti. Natamani niwe na karama kama hiyo jamani. Anakutana na mama mjane. Elisha, vipi? Nina madeni, alafu watoto wangu watakuwa watumwa. Akamwambia una nini nyumbani? Nina chombo kina mafuta. Tukasema okay, bring them. Leta. Akamwambia ukaazime, azima kwa majirani, piga hodi zote, azima kwa majirani. Hayo haya mafuta mimina na mimina yanabaki. Ile vyombo mpaka vyombo vikaisha. Just imagine. Hata haya mafuta yalikuwa hatoshi nini chupa. Yakajaa vyombo, akauza, akalipa madeni yote. Sasa miujiza hiyo jamani, mbona sasa tuioni? Boldness. Sema amen. Sema tena amen. Mungu atafanya mambo makubwa na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Nataka tumuombe Mungu. Tumuombe tu, tunamwambia Mungu, umetujaza roho, lakini tusaidie kuwa na ujasiri. Naomba waimbaji mje tu. Naomba usimame. Tumshukuru Mungu. Tutakutana wakati mwingine tena. Nataka fanane na Yesu. Nataka moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
nataka nifanane na Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Nataka nifanane na Yesu, maisha yangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, maisha
Oh, maisha yangu, maisha yangu,
yangu, maisha yangu. Nataka nifanane nawe
Naomba ujasiri. Mwambie Bwana naomba ujasiri. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana. Mwambie Bwana naomba ujasiri. Mwambie Bwana naomba ujasiri. Ujasiri wa kufanya mambo makubwa. Ujasiri wa kufanya maamuzi yanayomtukuza yeye. Ujasiri juu ya ndoa yako. Ujasiri juu ya familia yako. Ujasiri juu ya huduma yako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba uendelee kutupa ujasiri. Ujasiri Bwana wa kusonga mbele. Ujasiri Bwana wa kuona ya kwamba Mungu uko pamoja na sisi. Katika jina la Yesu Kristo. That confidence, oh God, ambao ulimpa mtumishi wako Zefania Rioba, askofu wetu Mungu, ule ujasiri wa kufanya mambo, ule ujasiri wa kuamua mambo magumu. God, we ask you in Jesus name, ya kwamba Mungu katujalie na sisi, ya kwamba Bwana ukalijalie kanisa lako, ya kwamba Bwana ukajalie watu wako ili waweze kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana anaenda kuwatuma ili kuongea na watu, ili kuponya ndoa za watu, ili kuwaonya watu, ili kuwaleta watu katika Bwana, ili kuwaleta watu katika njia iliyo sahihi. Na Mungu anabarikiwa, na Mungu anatukuzwa ukiwa na ujasiri wa kumtendea yeye kazi, wa kusaidia wengine, wa kumtolea yeye, wa kumtumikia yeye, wa kumwinua yeye, no matter what. Vijana watapata ujasiri, vijana watapata nguvu, vijana watapata nguvu mpya, watakwenda kwa nguvu ya Bwana, watakwenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, watafanya mambo makubwa katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ujasiri wa kimungu, ujasiri wa Roho Mtakatifu, kama alivyowapa wale manabii, kama alivyowapa wale waamuzi, kama alivyowapa wale kanisa la kwanza, kama alivyowapa mitume, kama alivyompa Petro, kama alivyompa Paul, katika jina la Yesu Kristo, kama alivyomsaidia Timothy wakati anachunga kanisa kubwa akiwa kijana tena ni single. Mungu kaleta ujasiri katikati ya watu wako Bwana. Asante Mungu, ujasiri wako kawepo Bwana. Thank you Jesus. Wewe ni mwema. Thank you Jesus. Hallelujah.
Umwema, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, Mungu wa baraka. Mwema, umwema, wewe ni mwema, oh, wewe ni mwema, mwema, Bwana Yesu.
Basi wakati unaimba wimbo huu, pita hapa mbele utoe sadaka yako. Wakati unaimba huu wimbo, pita hapa mbele utoe sadaka.